Naitwa Dr. Stefano Liandeli Stambuli. Mimi ni mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza katika kituo cha afya Buguruni. Tunaonekana hapa tuko katika mazoezi. Hii ni katika uvumbuzi wa upimaji wa afya katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeanza na uvumbuzi katika kituo chetu kwa kufanya mazoezi ili kuhamasisha wananchi wengine waungane na sisi, kwani katika kufanya hili zoezi lengo ni kwa ajili ya kuelimisha wananchi kuhusiana na magonjwa yasiyoambukiza ambao kwa kipindi hiki au kwa nyakati hizi imekuwa ikishika nafasi kubwa sana, kwa sababu tumeona kwamba magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa ambayo yanaongoza katika nchi yetu, na hii ni kutokana na maisha ya watu jinsi wanavyoishi au kwa kitaalamu tunaita sedentary life. Kwa hiyo katika magonjwa haya ni kwamba tunaweza kuyazuia kwa kufanya mazoezi na kuzingatia ulaji salama, kwa maana kwamba kuepuka kula milo isiyokuwa na mpangilio maalum.
Naitwa Neema Mwakasege, ni afisa lishe ambaye nipo katika kituo hiki cha afya Buguruni. Na tunapozungumzia mtindo bora wa maisha, tunazungumzia mazoezi pamoja na chakula. Hivyo ndio vinafanya mtindo bora wa maisha. Kama ambavyo daktari ametoka hapa amezungumza habari ya mazoezi, lakini kwenye chakula bora tunatakiwa tujitahidi tunakula vyakula ambavyo vipo katika makundi sita ya chakula. Tunakula mlo kamili, tunazingatia vile vyakula. Tukisema makundi sita ya vyakula, maana yake tunakula kundi la kwanza linazungumzia nafaka, mizizi na ndizi. Hivi ni vyakula ambavyo vinaupa mwili nguvu. Alafu tunatakiwa tule kwa kiwango kufuatana na kazi tunazofanya. Kwa hiyo kiwango kinatakiwa kiendane na kazi tunazofanya, maana kile kiwango kikubwa kinapelekea kwamba tumekula chakula kinazidi, hakiendani na kazi tunazofanya, ndicho kinachosababisha watu kupata uzito uliozidi na uzito uliokithiri. Lakini pia na vyakula vya kundi la pili ambao tunasema ni protini ya wanyama, na yenyewe tunatakiwa tule kwa ajili ya kujenga miili, lakini kwa kiwango kinachohitajika. Ulaji wa nyama kama ambavyo tunaona kwa Dar es Salaam, kuku wa kukaanga broiler wamezidi mtaani, lakini tunasisitiza kwamba tule nyama katika kiwango kinachotakiwa, lakini vyakula vya kuchemsha zaidi kuliko vya kukaanga zaidi, maana mafuta na yenyewe yakizidi sana na yenyewe yana madhara katika mwili. Tuyale kwa kiwango kidogo, yanafanya kazi yakiwa katika kiwango kidogo. Na tule protini za mimea, mboga mboga na matunda kwa wingi. Ninasisitiza hapo mboga mboga na matunda kwa wingi, maana hilo ndio tatizo kubwa kwa watu wengi waliopo mjini. Tunakula mboga kidogo na matunda kidogo, au siku ikapita matunda yajaliwa kabisa. Lakini mboga mboga na matunda vinatakiwa viliwe kwa wingi, kwa sababu vinasaidia kuimarisha kinga ya mwili, lakini pia vina nyuzi nyuzi, vinasaidia mmeng'enyo wa chakula uende vizuri, na hapo watu ndo tunakupo tupo katika afya nzuri. Na kundi la mwisho ni mafuta. Nimeshasema mafuta yana umuhimu katika mwili, lakini yanatakiwa kwa kiwango kidogo sana. Sasa kufuatana na haya yote ambayo tumeyazungumza, tunawakaribisha wananchi wote wa Dar es Salaam mliopo jirani, Buguruni, Vingunguti na sehemu yoyote kutoka Dar es Salaam. Karibuni sana katika kituo chetu cha afya Buguruni kuanzia Jumatatu kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 9:30 tutakuwepo hapa. Tutatoa hizi huduma kama ambavyo tumesema. Kutakuwa na huduma ya kupima uzito, urefu, tutakufanyia tathmini ya hali ya lishe na tutakupa ushauri wa lishe. Tutakuwa na vipimo vya presha, sukari, tutakuwepo na afya ya kinywa na meno, wataalamu watakuwepo hapa kutuambia. Kutakuwepo na kipimo cha VVU, ukimwi na ushauri na saa, na pia chanjo ya COVID-19 itatolewa. Tunawakaribisha wananchi wote. Huduma hizi zote ni bure. Daktari bingwa wa kupambana na magonjwa yasiyoambukiza atakuwepo. Karibuni sana kwa wingi.
Tatizo la kinywa na meno kwa wananchi ni kubwa sana, ila wengi hawajitokezi kwa sababu Hawana uelewa mzuri juu ya matatizo ya afya hii ya kinywa na meno, na pia kwa sababu tatizo hii wengi meno yanapoanza kutoboka wanakuwa yaumi. Kwa hiyo wengi hawajitokezi, wanakuja kujitokeza hatua ikiwa imeshafikia hatua mbaya. Wakija hapa wanakuja kwa ajili ya matibabu ya kung'oa tu, lakini matibabu ya meno yapo mengi, kuna kuziba, kuna kusafisha na mengineyo.
Naitwa Sofia Elias Kadoke, ni afisa ustawi katika kituo hiki cha afya Buguruni. Kwa kuwa tunategemea kwamba tutakuwa na idadi kubwa ya watu ambayo itakayokuja kupata huduma hapa, kwa hiyo tutatumia nafasi hii pia kama ustawi wa jamii kuwaelimisha wananchi kuhusu ukatili wa kijinsia ambao kwa sasa nao pia unashika kasi. Kwa hiyo tutakuwa na jukumu hili la kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia kwa wananchi ambao watakuwa wametufikia.